Wacha nikuache tu katafute. Na ukienda huko usisahau kama umemwacha mke wako nyumbani. Mjini kuna vishawishi vingi sana.
Lakini nikuombe usiwe na huzuni basi, kwa sababu ninachokwenda kutafuta sio kwa manufaa yangu mimi mwenyewe, ni kwa manufaa ya mimi na wewe pamoja na familia yetu. Natambua ya kwamba baraka zako zinaweza zikawa msaada mkubwa sana katika utafutaji wangu. Niombee mke wangu.
Na pia kuna jambo nataka nikwambie.
Kitu gani? Ni mjamzito? Asante mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda zaidi mume wangu.
Abiria wa kwenda Taliani nguvu kazi Magenge na Santula Nyebulu Mazimba kwa Sinza Buyuni shilingi 500 500, bajaji zinapatikana hapa. Abiria wa kwenda Taliani nguvu kazi Magenge na Santula Nyebulu Mazimba kwa Sinza Buyuni shilingi 500 500, bajaji zipo hapa. Abiria wa kwenda Taliani nguvu kazi Magenge na Santula Nyebulu Mazimba kwa Sinza Buyuni shilingi 500 500, bajaji zinapatikana hapa. Abiria wa kwenda Taliani nguvu kazi Magenge na Santula Nyebulu Mazimba kwa Sinza Buyuni shilingi 500 500, bajaji zipo hapa.
Kwani wewe hajakwambia mahali gani tunatakiwa tufike?
Aliniambia ni hapa, aliniambia tufikie hapa. Anasema nishafika hapa tu nimcheki, lakini cha ajabu hapatikani.
Sasa ndugu yangu, kama hapatikani, kama vipi, mimi ushauri wangu naona bora turudi nyumbani mapema tu.
Turudi nyumbani vipi? Tusubirie labda atapatikana. Chris, mbona umesimama tena?
Maganga, kiukweli mimi nimechoka na hii safari. Safari gani ambayo tunapoenda tufiki? Na kama tumeweza kutoka mji ambao unachangamka, tunaingia huku ndani ndani, kiukweli ndugu yangu mimi nimeshindwa.
Unachosema ni kweli kuhusu kurudi nyumbani. Lakini Chris, sisi ni watoto wa kiume. Inabidi tupambane kuweza kumpata mwenyeji wetu. Hivi haraka haraka tu leo hata siku haijaisha kweli tuanze kurudi nyumbani? Sisi ni wa kiume, tupambane Chris. Uweza kukuta labda jamaa simu imezima chaji tu mara moja, na ndio maana unakuta hapatikani, au mtandao unasumbua. Kwani wewe ni mgeni kwenye mambo ya mawasiliano?
Maganga, mimi nishachoka tayari. Na kitu kinachonipa mimi wasiwasi, huku mjini hatuna ndugu yoyote yule zaidi ya huyu jamaa ambaye hapatikani. Bora turudi nyumbani.
Hebu kitu kimoja basi Chris, twende hapo mbele tutafute nyumba za wageni tupumzike, ili tukisubiri jamaa apatikane kwenye simu, kwa sababu imani yangu hainiambii kama ametuacha tu hivi hivi tupotee, ila naamini tu ni masuala ya usumbufu wa kimtandao au labda simu yake na matatizo.
Huu mji unahitajika umakini sana. Tusipokuwa makini tutaumia.
Twende ndugu yangu, wewe ni wa kiume, kaza. Ah. Nina hela hii kidogo. Ngoja basi ukachukue kati ya juisi au maji. Punguze kidogo njaa.
Sawa, haina shida. Na mimi acha nipumzike. Lakini wahi kurudi.
Poa, haina noma.
Kwa inakuwaje dingi? Wasikie mtoa kila kitu hapo.
Watu mfokoa hatuna muda wa kupoteza. Hebu Saula chap chap. Saula hapo.
Poa, mnanichukulia mimi boya nini?
Sio wewe hata ningepo nakuja nakaa mjini ovyo ovyo. Twende ushamba.
Kwa Saula chap chap hapo Saula.
Hii hapa mzee wangu.
Tia ushamba. Tia ushamba sisi. Hauna kingine.
Beki.
Imekuwaje tena? Sasa unawachaje watu wanakuchukulia vitu namna hiyo ndugu yangu?
Washachukua hata simu na hela. Afu mwanangu nimekwambia uwahi kurudi na wewe umekaa huko enda.
Hivyo mwanaume wewe, eh? Umeondoka hapa tangu asubuhi, haujaacha chochote ndani. Alafu saa hizi unarudi hapa mikono mitupu. Sasa kwa taarifa yako, kama una hela humu ndani leo hapa ingiliki.
Sasa mke wangu, wewe mwenyewe unajua kazi zangu unga unga mwana. Kijiweni leo pamekuwa pagumu sana, hata mimi mwenyewe nashangaa. Cha msingi mimi naona mke wangu, nenda kwa Mange pale kamkope unga na mafuta ili tusogeze siku kwa leo. Mimi kesho nitampa.
Unanichekesha sana wewe. Wewe si ndio mwanaume humu ndani? Kama kukopa kakope mwenyewe, alafu kama unaona umenishindwa baba, nirudishe kwetu. Sijaua.
Mke wangu, mbona mimi kila siku natimiza majukumu yangu kwako vyema tu? Ina maana leo ndo yanakutoka maneno hayo yote?
Bwana, usinichanganye mimi hapa. Hapa mimi ninachokitaka ni kula tu, na swala la kukopa kakope mwenyewe. Na ukishindwa kulipa, kwa taarifa yako, yule Mangi yule ni mdogo wake na Pididi.
Unasemaje? Wewe nitakuvunja wewe.
Maganga, tushatembea sana bila manufaa na usiku umeshaingia sasa. Bora kama vipi tuegeshe hapa miili yetu ili asubuhi tuweze kuendelea na safari.
Lale hapa chini. Sasa ni bora tafuta jambo lolote tu.
Taratibu, wenyewe wasije wakasikia ndani. Ndugu yangu, tutahifadhi hapa miili yetu. Kesho asubuhi kabla wenyewe hawajaamka, sita tushaondoka.
Ustaarabu gani huu sasa? Na kwa nini mmelala hapa kibarazani kwangu bila hata kuniomba?
Samahani sana, lakini sisi ni watu wema tu, ila kwa kuwa hatujakuomba hapo awali, naomba utusamehe.
Na ni kwa leo tu dada yangu, haitojirudia tena.
Hivyo mwanaume, mbona ni kituko sana wewe? Alafu nikianza kuongea hapa, oh mimi naongea sana mara hivi. Haya, kilichokufanya kutoka ndani bila kuongea kitu gani?
Punguza basi gubu mwanamke. Kwa nini usingeniita ndani tukazungumza? Ukaona upige kelele majirani wote wasikie, si ndio?
Kama uliko unajisikia aibu, kilichokufanya usiage nini? Si ndio ongeaga? Alafu sikiliza. Ikifika hapa mchana hujeta hela, baba, nenda zangu kudanga. Nimeshachoka na matatizo yako.
Kama kudanga ndo naona sahihi kwako, sawa, nenda kadange. Ila huo mdomo wako jinsi unavyonijibu, unashindwa kutambua mimi ni kama ni mumeo. Nitakuja kupasua pasua kidomo chako hicho. Puzi wewe.
Hivi huyu ananionaje kwani? Yaani hapa bora hata nirudie tena mipango yangu, yaani lazima nitamnyoosha. Kwanza ngopo anajua jinsi nilivyomchoka, wala singenifanyia hivi.
Chris, kuna jambo mimi nimeliwaza. Hivi ni kwa nini tusitafute kazi tukafanya ili tupate chochote mikono iweze kwenda kinywani?
Unadhani tutapata kazi gani? Huku sisi ni wageni na mahali hapa tulipo wala hatupajui.
Kuhusu kwenye kazi, hatutakiwi kuchagua kazi kwa sasa. Kazi yoyote itakayokuja mbele yetu iwe ni sawa. Kikubwa tu ni kazi ya halali na sio haramu.
Sawa, maana hapa tulipo pesa hatuna na njaa zinatuuma.
Yule mama si ndio ambaye tulala pale nyumbani kwake?
Wewe ndugu yangu, la tunapaswa kwenda, tusimwogope, huenda anatusaidia kazi.
Jamani nyewe kaka. Mpaka huku mnafika?
Samahani dada, sisi ni wageni katika mji huu. Kiukweli tunatafuta kazi ya kufanya.
Kada, sisi tuko tayari kufanya kazi yoyote ile, mradi mkono uingie kinywani.
Hebu subirini kwanza. Mmenikumbusha. Kuna shoga yangu anatafuta watu wa kufanya kazi. Ngoja nimpigie simu.
Ni vyenye mnaiona ni nyumba kubwa kidogo. Kinachohitajika hapa ni umakini. Mkiongeza umakini itakuwa ni perfect sana.
Tunashukuru sana bosi. Naamini hatutakuangusha.
Hata hivyo umetusaidia sana kaka. Nashukuru sana.
Unaonekana ni muoga sana, lakini ndivyo mlivyo mnaotoka kijijini. Mkishazoea mazingira mnakuwa wale nani vishanta. Lakini msijali, ishini kwa amani, hapa ndo nyumbani. Ishini kama mlivyokuwa mnaishi nyumbani kwenu, itakuwa vizuri sana.
Sasa ndugu yangu, tuwe makini.
Wewe mtoto wa kiume lakini kukaza unakuwaga uwezi. Tushachukua kazi ya watu, tumeanza kulikoroga, tujiandae kulinywa.
Huyu jamaa anajikuta yeye bouncer mwenyewe. Ndio kazi tumeanza hapa.
Mnang'ang'aa macho nini? Ni nini kazi yenu iliyowaleta hapa? Mmekuja kulala hapa? Inakuwaje mnaibiwa kizembezembe hivi?
Bosi, sisi muda wote tulikuwa eneo la Lindo na lile dude lilikuwepo hapa. Yaani sasa hata sijui huyo mwizi alikuja saa ngapi.
Hilo ni question unaniuliza mimi au mimi ndo inatakiwa nikuquestion wewe? Wameiba saa ngapi mimi nitajuaje? Wewe ndo majukumu yako na wewe ndo majukumu yako. Inatakiwa muangalie kila saa.
Samahani, tunakuomba. Tuko chini ya miguu yako. Mshahara kwangu mimi na huyu, naomba utukate mwezi huu ili tuweze kulipa ili deni la hapa.
Ni nini unaongea? Ni mjinga kabisa wewe. Unaongea upuuzi. Mshahara wako wewe na mshahara wake huyu hautoshi kununua kile kitu. Sasa nawapigia simu polisi. Ni bora mwende mkanyedebe jela kuliko kuendelea kukaa hivi.